Dalili kuu tatu zinazoonyesha bado una uwezo wa kubeba ujauzito kwa mara nyingine tena, na hata kama haujawahi kubeba ila unajitahidi kutafuta kwa kipindi fulani bado imeshindikana. Kwa dalili hizi tatu kuna uwezekano mkubwa kabisa ukabeba ujauzito kwa haraka zaidi, ila ni kutokana tu na changamoto ndogo ndogo. Sasa dalili hizo ni zipi? Hebu twende moja kwa moja. Kwanza, kisha umefollow account, hakikisha umerepost post hii wafikie na wanawake wengine wanaopitia changamoto za uzazi. Unakuwa unapata hedhi vizuri, yani haijalishi kwamba inabadilika, yani haieleweki inatoka tarehe ngapi, inatoka siku gani, inakaa muda gani, lakini unapata hedhi vizuri, ikiashiria cha awali kwamba uwezo wako kubeba ujauzito upo, tena upo kwa kiwango kikubwa, ila tu ukiweka sawa baadhi ya mambo unafanikiwa moja kwa moja. Umeshawahi kupata ujauzito kabla, yani haijalishi kwamba uliharibika, haijalishi kwamba ulifanikiwa, lakini sasa hivi unajitahidi kuongeza mtoto mwingine na ikashindikana, basi uwezo wako wa ujauzito upo, ila kupitia tu uwezo wa usimamizi, hususani kwenye utaratibu maalum wa kuweza kufuatilia, hususani kwenye lishe, lakini pia matibabu kama kuna changamoto inayohitaji matibabu na uangalizi wa kina, basi unaweza ukafanikiwa tu moja kwa moja kubeba ujauzito kwa mara nyingine tena. Lakini pia kama unajiona katikati ya mzunguko wako kuna muda unapata ute ambao unavutika vutikwa, ni kiashiria cha awali kabisa kwamba uwezekano wa kuweza kubeba ujauzito upo kwako, ila tu ni kupitia changamoto ndogo ndogo unazopitia. Na huwa nashauri kila siku, kama unaenda kupitia changamoto hizi, basi hakikisha umeenda kwenda kufanya vipimo, umeweza kukutana na daktari ambaye anaweza kukusaidia ni kipi cha kufanya. Lakini pia kama haupo tayari kwa ajili ya matibabu, hakikisha umepata tu walau ushauri ni kipi uanzie ili ufanikiwe kwa haraka zaidi. Na ndio maana yake napenda kusema kwamba nipo nawe katika safari ya kuita mama.